Nataka tusome neno la Mungu jinsi mwanadamu anavyoweza kupumua na jinsi mwanadamu taarifa zake Mungu anavyoweza kuzipata. Nataka nikufungulie kifungu ili uweze kujua kadiri unavyopumua ndivyo taarifa zako zinaenda mbinguni. Tutasoma kitabu chetu. Nafungua kitabu ili ujue kabisa kwa jinsi mwanadamu anavyopumua, ujue namna gani anavyopumua. Tunasoma kitabu cha Methali sura ya 20 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleka yote yaliyomo ndani yake. Kwa nataka niseme kwamba hivi, kadiri unavyoishi na kadiri unavyopumua ndivyo taarifa zako zinavyoenda mbinguni. Kwa unapoishi maisha matakatifu, unapotenda mema, unapopenda majirani, ndivyo taarifa zako zinaenda mbinguni. Kwa kuna wanadamu wako duniani, eti anajifanya anamficha Mungu, anajifanya anaogopa wanadamu, anapokwenda kutenda uzinzi anaenda kujificha. Lakini nataka nikuambie kwamba kadiri unapopumua ndivyo taarifa zako zinakwenda mbinguni kwa Mungu. Anasema pumzi ya mwanadamu aliye na uhai inapeleka taarifa zake mbinguni. Kwa nataka nikuambie, ishi maisha matakatifu, usimwogope mchungaji, usimwogope askofu, kwa sababu pumzi yako ulio nayo ndiyo inayopeleka taarifa zako kwa Mungu. Kwa tunapokuambia umwabudu Mungu, tunapokuambia utende mambo mema, ni kwamba taarifa zako zifike mbinguni ambazo zina mambo mema.